Haya, tunaendelea na tulikuambia leo tutakukutanisha na moja kati ya washereheshaji maarufu hapa nchini. Namna yake ya ushereheshaji imekuwa ya tofauti ikiwavutia wengi. Hakupi tu ushereheshaji kwa maana ya kufuata ratiba ya matukio kwenye shughuli yako, lakini pia anakuongezea burudani ambayo inafanya siku yako kuwa nzuri zaidi. Mtindo wake wa ushereheshaji umekuwa ni mtindo ambao unavutia wengi, lakini hii pia ikileta shauku kubwa ya kulijua soko hili ambalo linakuwa kwa kasi hapa nchini, soko ama tasnia ya ushereheshaji. Tumekuwa na washereheshaji wengi, lakini wapo ambao wanaonekana kuchomoza zaidi kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya tofauti na wengine. Na leo tutakukutanisha naye wewe ambaye unataka kuwa mshereheshaji ama kuna vitu unaviangalia katika kuchagua mshereheshaji wa shughuli yako. Pengine kuna vitu vya kujifunza vingi katika mahojiano haya, lakini pia unayo nafasi ya kutushirikisha unaangalia vigezo gani pale ambapo unamchagua mshereheshaji kwenye shughuli yako, iwe ni harusi, kipaimara, ubarikio, send off na matukio mengine ya kijamii. Fahamu pia yapo matukio ya kitaasisi kwa maana ya corporate events ambayo pia nayo huwa inahitaji washereheshaji, na unaweza ukatumia namba yetu ya simu ya 0763809770. Tujibie swali moja tu, unaangalia vigezo gani wakati unachagua mshereheshaji kwenye tukio lako? Pengine inaweza ikawa ni namna nzuri ya washereheshaji kujifunza kujua wateja wanahitaji nini ama soko linahitaji nini hasa. Hapa tunaye Ali Salum Mtammah maarufu kama MC Mtammah.
Yes, sir.
Karibu sana.
Asante bwana.
Na yeye kwa sababu katika ushereheshaji wake huwa pia anakuwa na kitu ambacho anakitoa kwenye shughuli kwa maana ya kuimba, kuperform. Amekuja pia na moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi, na nitakupa nafasi pia umtambulishe MC Mtammah na utuambie pia nini ambacho umetuandalia leo, maanake naona imekaa kimziki mziki zaidi.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Kimsingi huyu bwana hapa anaitwa Silas, maarufu kama Silas Solo.
Ndio.
Huyu jamaa upande wa performance zetu, huyu bwana anapiga gitaa na ndio maana amekuja na kitendea kazi chake. Mimi ninatoa huduma nyingi ikiwepo ya live band.
Yes.
Sasa kwenye live band huyu bwana ndio anapiga gitaa. Mimi nina huduma nyingi sana ofisini kwangu.
Kwa hiyo kwenye package yako, mtu ambie kwenye package yako unakuwa unatoa vitu gani?
Ile full package.
Full package mimi ninakupa MC kwa maana ya MC Mtammah, nitakupa DJ, nitakupa ukilipia full package nitakupa still picture and video production kupitia kampuni yangu ya AM Studio, nitakupa live band kupitia bendi yetu unayoiona hapa, nitakupa kadi za mialiko za kidigitali kupitia kampuni yetu inaitwa Wicard Dar es Salaam, Wicard_Dar es Salaam.
Wewe mwenyewe?
Lakini pia nitakupa ushers and dancers kwa jina la maids, siku hizo wanafahamika kwa jina la bridesmaids and groomsmen, wanaitwa Rafiki Maids.
Yes.
Kwa hiyo kwangu ofisini kwangu hapo mimi nikija full, maana yake nitakuja na maids, nitakuja na bendi, nitakuja na video and still picture, nitakuja na kadi za mialiko za kidigitali.
Sawa kabisa. Hebu tu kabla tujaendelea zaidi, hiyo ndo package. Hebu tuangalie namna ambavyo amekuwa akifanya shughuli zake.
Tuna tabita bata bakila mama e tosala nini ye alingaka tope mateo. Ah, umeona vitu hivyo? Nafandaka loboko na litama nakomituna kamawa. Miziki ya matajiri, kama una milioni 200 mfukoni huwezi kucheza hii. Una milioni 200 benki utaelewaje huu mziki? Una marejesho kibao. Liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa, lelo ekoma liseki, esika ya lala mbefu, esika mabale esala mwaka, esika ya matongi mawa. Miziki ya matajiri hiyo. Matajiri wote piga makofi tafadhali. Miziki ya pesa hiyo. Kama unarejesho mziki huu huwezi kuelewa. Ozalibuma patron twende, nimeokota maokoto yaza mbali nanga moto ndenge nini papa nga moto nakoma moyenga bengo papa na ye to sheri nakokaka te nakoma kobenga yo yaja na mitia na kati ya pemi na yo na mikwetisa yaja yaza osilikaka boye te.
Pumzika tajiri. Tajiri hatoki jasho. Hawachezi miziki mpaka anatoka majasho kama sisi tunaongaonga maisha. Tajiri anacheza mziki wa taratibu. Sasa ingekuwa vijana hapo, yani wale ambao hawana hela ungesikia si cheki na yoyote. Sasa wewe ucheki, unacheza mziki ucheki, jamani utabasamu.
Haya bwana. Oh jamaa bwana. Unajua unaweza kujikuta unaimba hadi Kilingala.
Hakuna namna. Hakuna namna.
Na hapo nilikuwa namuuliza hapa wakati tunaangalia hiyo video yake. Hii miziki bwana ambayo ni si ya lugha ya Kiswahili, hii ya Kikongo hii, unajifunzaje? Yaani inakuwaje mpaka unakuwa unaweza kuimba wimbo wote?
Well, mara nyingi huwa ninakaa na nina marafiki wengi. Mimi kabla ya kuwa MC nilianza kuwa mwanamuziki kwanza.
Okay.
Na nilifanya kazi bendi nyingi huko nyuma za watu wengine kabla ya kumiliki ya kwangu. Kwa hiyo katika sehemu nilizowahi kufanya kazi huko nilikuwa na wafanyakazi wenzangu ambao wengine ni Wakongo.
Ndio.
Kwa hiyo nina marafiki wengi wa Kongo. Kwa hiyo nikihitaji kufanyia mazoezi wimbo fulani huwa ninawashirikisha, nachagua mmoja, tunakaa chini ofisini kwangu tunafanya mazoezi, ananielekeza na nini, tunafanya mazoezi pamoja mpaka nina umaster.
Kwa sababu wanasema siri ya wimbo ukiimba wa mtu basi hata matamshi yale, lugha ile uitamke vizuri kama wanavyosema wenyewe.
Muhimu. Yaani ni muhimu sana sana sana, kwa sababu huwezi kuamini mimi nina washabiki wengi sana pia Kongo. Na ninakataa tu harusi nyingi sana Kongo. Hata leo pia asubuhi nimeamka nimekuta nahitajika kwenda Kongo kufanya harusi.
Kwa nini unakataa?
Kwa sababu bado sijawa na uhakika na usalama kwenye miji ambayo nimekuwa nikiitwa sana kwenda. Nimekuwa sina uhakika sana. Natumia hawa marafiki zangu kuwauliza huu mji vipi niende, wanakwambia ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa hiyo kuna miji ambayo ni michache marafiki wameniruhusu niende. Nikiitwa kwenye miji hiyo, nitakwenda.
Na umekwenda.
Nitakwenda.
Sasa bwana, unajua bwana Silas yeye anasubiri tu. Hasa mimi nimetamani sana ile uliopiga pale tuisikie hapa.
Ya Madilu.
Kabisa. Madilu System.
Tena habari njema kuhusiana na mimi na huyu bwana ambayo naweza kui practice hapa hapa.
Yes.
Ni kwamba tofauti yangu na mshereheshaji mwingine, huyu bwana au wanamuziki wangu naofanya nao kazi mimi, sina muda wa kuwaeleza kwamba sasa tunapiga nyimbo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni juu kwa juu, nikianza wao wanafuata.
Naye anaunga huko.
Kwa hiyo tupo hapo kama kompyuta tukiwa kazini. Kwa hiyo hapa hata ungeninongoneza sikioni, mimi ningeanza ungeona tu jamaa amepanda juu anakuja.
Chombo kinaitika.
Ndio maana ameshika gita muda wote, sisi tupo kazini.
Stand by. Twende, tupe.
Twende bosi wangu. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Yasha ya boinga tina teo nasengi ye palado nazangi sutela vina ngai o abondelela ngai yo mobali aboyinga na se ya ndoto aloti nazweli ye mbanda natonga lamuki yo retunanga akamati rescision. Miziki ya pesa matajiri. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Yasha ya boinga tina teo nasengi ye palado nazangi sutela vina ngai o abondelela nga mobali aboyinga na se ya ndoto aloti nazweli ye mbanda natonga lamuki yo retuna ngai akamati rescision. Kama una rejesho huwezi kuelewa. Bato bayaka tunanga likambo nazali se kolelalela nasengi liloba ya kozongisela bamofaso elekaki ngai ye. Natuna tabisa bata makila mama ye tosala nini ye alingaka topema te o mpaka umeshalipa ada Januari ndio unaelewa. Vitu.
Hatari. Hatari.
Hatari.
Alafu miziki ya Kikongo lazima waongee huko katikati. Yaani
Achomeke.
Lazima huko ndani uchomekee. Tukiwa kazini pale unaweza kuwataja mabosi zako, sasa mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati ya burudani.
Kwa nini?
Lazima uwapaishe kidogo. Ni sehemu ya appreciation pia.
Uwapaishe kidogo. Sasa hii package ambayo unaitoa ya mziki na yenyewe inakuwa ni sehemu ya gharama ambazo unazijumuisha kwenye package yako.
No. Yaani Ni kwamba mteja ana uhuru wa kuchagua extra service, kwa maana ya main service ni MC na DJ na mziki wetu. Sasa hizi supplementaries ni bendi tunayo hiyo nini na nini na nini. Kwa hiyo mteja yuko very free kuchagua kwamba okay, mimi naomba uniongezee hiki na hiki.
Kwa hiyo ambayo umeimba hapo, unaimba hapo na yenyewe hela inaongezeka.
Sasa hii ya kuimba, kwa sababu kuimba ndiko kunako nitofautisha mimi na watu wa huduma yangu wengine. Kwa hiyo hii ninaifanya nikiwa na bendi na hata nisipokuwa na bendi. Kwa sababu kupitia DJ pia naweza nikafanya.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana niliintroduce kitu kinaitwa open mic session ambacho sasa hivi wapo ma MC wengi wameniiga, wengine kwa kuajiri watu kuwafanyia na vitu vingine.
Yes.
Lakini ni kwamba niliintroduce hiyo ili kuhakikisha hii huduma hii ya karaoke and live performance inapatikana hata kwa mtu ambaye hana uwezo wa ku afford band. Kwa hiyo hii ni lazima nifanye kwa sababu ndio brand yangu, ndio identity yangu. This is what makes me different.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii lazima upate tu. Tarehe 5, tarehe 10 mwezi wa 5 ninakwenda Dodoma, lakini sijakodiwa na bendi. Kuna tajiri yangu pale anaitwa Oti na mke wake wameniajiri. Ninakwenda bila bendi, lakini hii huduma lazima waipate. Na habari njema ni kwamba hapo nishukuru serikali pia. Nishukuru serikali kwa kutuwekea SGR, kwa sababu hiyo hiyo tarehe 10 mwezi wa 5 mimi na event nyingine Dar es Salaam asubuhi. Lakini usiku na event Dodoma. Kwa hiyo serikali kutuwekea miundombinu rahisi hii imetuwezeshea tasnia yetu kukua kirahisi. Unaweza kuhudumia Dar es Salaam asubuhi, jioni Dodoma, kesho asubuhi tena Dar es Salaam.
Naam.
Awali umetuambia kwamba ulikuwa katika muziki.
Ndio.
Na sasa uko katika UMC na unafanya vyote.
Sawa sawa.
Ilikuwaje kuingia katika kazi ya UMC?
sasa, Kimsingi mimi nilikoanzia kabisa, mimi by profession ni mwalimu. Profession yangu ya kwanza.
Mwalimu wa nini?
Mwalimu, nimefundisha primary, nimefundisha sekondari. Kabisa serikalini kwa miaka zaidi ya 10. Baadaye nikaamua kujiongezea kipato.
Ndio.
Kupitia jirani yangu mmoja alikuwa ananiona nikitoka kufundisha nikiwa bafuni kwangu anasikia ninaimba. Anasema, "Teacher, mbona unajua sana kuimba wewe? Kwa nini usi master hiki kipaji chako cha kuimba pia?" Kwa hiyo nikaenda kwa bendi fulani kuomba, wakanikubalia. Nikawa nafanya kazi hapo, nimefanya miaka 10 pia hapo. Kwa hiyo nimeimba hapo na bado sikutosheka na kile kipato. Nikaamua kwenda kusomea uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa habari pia by profession.
Wewe ni mtangazaji.
Ni mtangazaji pia. Kwa hiyo nikafanya degree ya mass communication.
Oh wow.
Nilivyorudi nikawa nimeunganisha sasa uandishi wa habari wangu, ualimu wangu na wanamuziki wangu kwenye UMC wangu. Ehe. Kwa hiyo UMC huko of course nilianzia toka niko mwalimu pia. Nilianza vyote, muziki na UMC. Kwa hiyo na miaka 17 ya UMC.
Kaka umepambana.
Baadaye sasa hakuna namna. Baadaye ikabidi kimoja kitawale ambacho kinaleta pesa zaidi ambacho ni UMC.
Kumbe UMC unalipa zaidi ya hivyo vingine.
Yes, definitely. Kwa sasa muziki ndio unalipa zaidi, wanamuziki. Lakini kwa level niliyofikia kwa sasa ilikuwa ni nianze.
Na kwa nini hujaamua kufanya kazi za utangazaji? Kwa sababu tumeona kuna wengine ni watangazaji kama mimi, nafanya utangazaji na nafanya na UMC.
Nilivyotoka chuo niliomba kazi. Hata hapa nimewahi kuomba kazi.
Oh.
Nimeomba kazi sehemu nyingi sana. By that time nilikuwa tayari pia nipo MC pia.
Okay.
Wakati naendelea kufanya interviews hapa na pale na nini, nikawa naendelea kukomaza UMC pia. Kwa hiyo nikaona UMC una take off huo unakomaa zaidi. Nikaacha kuanza kutafuta interviews na kuomba kazi.
Inaonekana hela yake ni tamu. Soko lake likoje kwa maana ya fursa?
Swali zuri. Soko la UMC ni sawa na masoko mengine yoyote kabisa.
Ndio.
Ni soko rahisi na gumu.
Ndio.
Rahisi ukiliingia vizuri kwa njia sahihi, gumu ukiliingia kwa mihemko. Ukiona MC fulani anafanya vizuri ukadhani ni rahisi tu, ukasema na mimi nataka kuwa MC.
Na ukataka kufanya kama yeye.
Ukasema na huyu jamaa ambao anafanya hivi rahisi. Ndio maana kila mwaka wanazaliwa ma MC Dar es Salaam wapungui 100. Lakini pia
MC wamekuwa wengi mno.
Sasa hivi tupo zaidi ya 1000. Kwa kila mwaka wanazaliwa wapungui 100 na wanapotea wapungui 200. Kila mwaka. Lakini sisi wa Kongo unatukuta bado tupo kwenye fani, tunaendelea kupambana na kusonga mbele. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, kwa mfano mimi ninafanya training ya MC. Kwa mfano sasa hivi na training kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 30.
Ndio.
Ili kuwapa ABCs za UMC. MC si mimi nasemaga UMC hauanzii ukumbini na kuishia ukumbini.
Ndio.
MC inabidi hata mke wako akikuona amuone MC. Jirani yako akiona unapita au ameona MC. Kama ambavyo askari akipita barabarani anatakiwa aonekane askari.
Kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa UMC uishi UMC.
Sio uambie watu mimi ni MC. Yaani watu wakuone kwamba wewe ni MC.
Yaani mtu akikuona tu aseme wewe jamaa mbona kama MC MC wewe.
Hiyo inakuwaje?
Sasa hiyo kwanza inaanzia kwako mwenyewe kwenye ubongo wako, fikra zako. Ukianza kujichukulia kama MC utabadilisha hadi mwendo wako, utatembea ki MC. Huwezi kutembea tu umeshusha bega na nini namna hii. Sijui unanielewa?
MC anatembeaje?
Well, unatembea katika mwendo ambao unahakikisha kila anayekuona.
Sasa wewe anauliza, mimi angalia mimi ninavyotembea.
Mimi nataka
Yaani
unaweza ukatupa mwendo hapo, alafu MC akasema kama mwendo wako.
Kwa sababu MC issue ni kwamba MC unahudumia wateja wa categories mbalimbali, watumishi wa Mungu, watu wazima, vijana.
Kabisa.
Sasa unaweza ukawa mwendo wako tu unakutoa watu wazima wakikuangalia sema huyu jamaa amekaa kihuni huni huyu. Siwezi kumpa harusi na watu wazima wenzangu, matajiri wenzangu, Kwa mfano mimi nahudumia zaidi matajiri wengi sana.
Wageni wa heshima wanakuja.
Sasa tajiri ameita matajiri wenzie pale, wewe unapita pale mbele suruali iko huku, sijui naongea ongea tu, hujui ndo hapo walimu wangu unapoingia, hujui kuchagua cha kuzungumza. Kwa hiyo kuanzia nyumbani ulipo pale, mtu anatakiwa akikuona shawishike kukupa kazi. Mwendo wako, mavazi yako unayovaa, jinsi unavyozungumza na watu, customer service yako kwa inaanzia wewe unavyozungumza.
Sasa umetuambia kila mwaka wanazaliwa ma MC 100, lakini kila mwaka pia wanapungua ma MC 200. Ni kama idadi kubwa zaidi inapungua kuliko yani ni kama hatua moja mbele hatua mbili nyuma. Unadhani changamoto ni ipi?
Well, natamani kutoiita changamoto, sijui niite nini. Ni ili soko linakuwa sasa. Soko linavyokuwa linatengeneza mchujo lenyewe, soko lenyewe, industry yenyewe inatengeneza mchujo.
Changamoto kwa maana ya zile ambazo unadhani wanapitia ambazo zinawafanya kuondoka.
Wao ndio, yes, ndio hizo kwamba soko limekuwa, demand inakuhitaji, yani demand inakuhitaji uwe bora zaidi ili uweze kukaa sokoni. Kama sio bora unajikuta wewe mwenyewe unaachia ngazi. Kwa hiyo unakuta uelewa wa wateja umeongezeka, labda hiyo ndio changamoto sasa. Wateja wengi sasa hivi wanajua MC bora nani, MC wa mitandaoni tu nani. Wanajua huyu mzuri tu wa mtandaoni, lakini kazini hamna kitu. Kwa kukupima tu kwa vitu rahisi rahisi.
Unakuwaje mzuri mtandaoni afu kazini hamna kitu?
Exaggerations zinakuwa nyingi kwenye Yani video hizi zinaeditiwa.
Promo inakuwa kubwa sana.
Mimi na AM Studio ofisini pale wana edit video zangu. Kwa hiyo unaweza kukuta yani anakata kipande hiki, anaweka hiki, anafanya hivi. Mteja asipoangalia kwa umakini sana anajaa, anaona jamaa MC mkali. Alafu anampa kazi, anaenda kazini. Mimi napokea wateja wengi sana wanalalamika, MC fulani, siwezi kuwataja majina. MC fulani tulikuwa tunamuona mtandaoni, tumempa kazi yetu.
Na anakuwa ni mtu maarufu, anajulikana.
Amekuja pale yeye anasoma ratiba tu. Sasa tumekulipa mahela yote hayo uje kusoma tu ratiba, yani there's nothing extra.
Kwamba sasa hivi tunaenda kwenye chakula.
Tunaenda kwenye chakula sasa hivi, tunaamka tunaenda kwenye champagne. Kuisha. Sasa hiyo tungempa tu hata brother wa familia afanye.
Sifa za MC ni zipi kwa mujibu wa hayo ambayo umekusanya maoni ya watu mbalimbali ambao wanaleta malalamiko? Unaona sifa za MC bora ni yupi?
MC bora ni anayeweza kwanza kusoma audience yake kwa uharaka zaidi, kufahamu audience nilionayo leo inahitaji aina hii ya utoaji wa huduma, kwa sababu tunahudumia audience zinazotofautiana na unatakiwa uwe na uwezo kusoma audience yako within 10 to 20 minutes. Yaani ukishaanza sherehe tu dakika 10 mpaka 20 uwe una uwezo wa kusoma audience yako ya siku hiyo.
Ni aina gani?
Wanakamati wanaweza kuwa wamekueleza kitu kwa kutokuwa wazoefu wa ushereheshaji wao. Wakwambia sisi tunataka sherehe yetu iendeshe hivi na hivi na hivi, bwana harusi pia. Lakini ukaenda kukutana na 90% ya audience iliyochangia hiyo sherehe ni audience ya mtindo mwingine. Kwa hiyo inabidi ujue jinsi ya kubalance. Mteja wako namba 1 ni nani, namba 2, namba 3. Kwa hiyo cha kwanza kusoma audience, cha pili sasa ni quality, uwezo wako wa utoaji wa huduma yako sasa. Kiujumla kwenye engo zingine zote. Performance, muonekano wako, una perform vipi kazini, unaonekana vipi kazini, customer service pia. Kwa hiyo MC upo kwenye vitu vingi sana sana sana.
Tuzungumzie kuhusiana na swala la ubunifu ambalo ndio kimsingi ndio kusema ukweli ndio kimekufanya tukuite hapa kwenye mahojiano.
Ndio. Safi.
Ambacho kinakufanya uwe tofauti na ma MC wengine.
Unazungumziaje swala la ubunifu katika kushawishi watu wapendelee kukupa kazi tofauti na ma MC wengine, kwa sababu kama tunavyosema kwamba wako wengi?
Well, ubunifu plays 85% ya mafanikio kama kwa mshereheshaji, mjasiriamali wa huduma ya ushereheshaji. Kama wewe sio mbunifu bro, umefeli, au my beautiful sister, kama wewe ni MC na sio mbunifu umefeli, kwa sababu wateja, kilichonisababisha mimi kufikia stage hadi ya kubuni hizi open mic session na vitu vingine, huwezi kuamini, ni mtu tu mmoja ambaye of course ni daktari, naogopa kumtangaza. Aliniambia, kuna siku nikaa naye, akaniambia naona wewe ni MC, ndo naanza MC. Nikamwambia ndio. Akaniambia mimi siendagi kwenye maharusi, mimi huwa nachanga harusi lakini siendi. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu mimi nikienda kwenye harusi ninajua ratiba. Yaani nikikaa ninajua hapo tunafuata hivi, hapo kinafuata hivi, hapo MC atasema hivi, hapo MC atasema hivi. Kwa hiyo it creates boredom kwa mtu. Kwa hiyo mtu anakuja anaboreka. Kwa hiyo mimi nikasema okay, mimi basi kwa mtindo, kwa sababu hii mimi niwe mbunifu zaidi. Yaani kwa maana ya kwanza mimi kila wateja wangu wote nawaambia ratiba tunaipanga kwa 70%, 30% niachie MC, nitakuwa very dynamic ukumbini. Unaweza tukakubaliana hivi, lakini mimi ukumbini nikamconsult floor manager wangu ulionikabidhi, nikamwambia hiki tunabadilisha, tunakwenda huku, tunakwenda huku. Kwa hiyo na lakini pia kila binadamu, kila binadamu Mungu kuna kitu ameweka ndani yake. Kazi yako kama mtoa huduma ni kujua tofauti yako na binadamu nyingine ni ipi. Sio lazima wewe ulazimishe kuimba kwa sababu MC Mtammah anaimba. Inawezekana kuna mmoja mwanafunzi wangu mmoja wa MC, yeye ni mixologist, anatengeneza cocktails and mocktails. Ni mzuri sana wa hiyo. Nikamwambia biashara yako ya UMC wewe unaweza kui spice up na umixologist wako. Wakati wa champagne, badala ya kufungua tu alafu unawamiminia maharusi, wewe ya kwako sasa iwe a little bit different, kwamba ile champagne yako kabla ya kuwamiminia unawatengenezea cocktail champagne, unachukua champagne una mix up a little bit, unafanya huo mixologist wako. Ikawa hiyo ndio branding strategy yako, kwamba jamaa mzuri. Na baada ya hapo ukazunguka mezani ukawahudumia kwa kuwafanyia hiyo mchanganyo wa vinywaji. Unawapelekea cocktail counter mezani, mobile cocktail service. Na anafanya hivyo mkoa fulani sasa hivi, na kila siku ananipigia simu, bwana, bookings zinaongezeka.
Yes.
Kwa hiyo ubunifu sio lazima kuiga. Kuiga imo kwenye ubunifu, watu wengi hawajuagi. Kuiga imo kwenye ubunifu. Unaweza kuiga ukabadilisha kitu kidogo tu kwenye kitu ulichokiiga. Haikatazwi. Ndio maana mimi hata walao niiga, ma MC wengi wananiiga au wanaajiri watu kuniiga, mimi huwa sinuni. Kwa hiyo kuiga haina shida, lakini buni cha ziada jazia hapa.
Kabisa kabisa. Sasa tumeongea sana.
Mimi naongea sana.
Na ni mwalimu na ni mtangazaji na ni
mrefu kwenye maongezi. Sasa tupate tuongee tupate na burudani kidogo. Lakini wakati huo pia tutapata nafasi Hilda ya kupokea simu ya watazamaji wetu. Tulisema bana watuambie ni kitu gani ambacho unakiangalia pale ambapo unachagua MC wa shughuli yako. Tumia namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Tutasikia pia huko mtaani, mwenzetu huko mtaani huko atauliza pia wananchi huko mtaani ni kitu gani ambacho wanakiangalia. Ni wimbo gani ambao pengine ukiuperform unaona kabisa ni watu wanaamka, yani watu wanakuwa na vibe.
Mwitikio unakuwa mkubwa.
Watu wanapenda sana rumba, wanapenda sana pia R&B and blues hizo. Aina ya wateja wengi wanapenda kwa live performance. Wanapenda rumba na R&B and blues hizo.
Au tubaki kwenye rumba.
Tutembee varieties huko ili kila mtu aguse.
Sasa hivi mimi nataka aanze tu. Alafu
I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Need a friend and a way I feel now. Guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Anaitwa Silas Solo, ladies and gentlemen. Mtu wa maana kabisa. Tajiri naye. Maana anapiga muziki wa matajiri. I'm stuck on you.
Been here for too long, I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you and a rival a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Anaitwa Silas Solo. Sijui tunaruhusiwa kumpigia makofi kidogo?
Ah, kabisa. Anatia.
Sasa MC Mtammah, kuna inawezekana kuna changamoto ambazo zipo katika kazi.
Ndio boss.
Yeah.
Kuna yote ambayo umewahi kuipitia na labda ikabadilisha mtazamo wako katika kazi hii ya ushereheshaji?
Na namna ya kufanya kazi.
Chache kama biashara zingine zilivyo. Kila biashara ina changamoto. Kikubwa ni kwamba as we've discussed kwamba biashara hii ina involve ubunifu. Sasa unapobuni kitu kina changamoto zake, kinakuja na kila kitu kipya kina changamoto zake. Kwa mfano sasa hivi tunatumia mitandao. Tunatumia mitandao kufanya promotion. Sasa unapotumia mitandao, zamani tulivyoanza MC ilikuwa hamna Instagram. Mimi nimeanza MC kuna Facebook sijui, na sikuwahi kuwa na hata mteja mmoja huko mtandaoni. Lakini sasa hivi 90% ya wateja tunapata kupitia mitandao. Kwa mitandaoni kuna changamoto. Tunapoanza mwanzoni kuna vitu tunakosea, tunakwenda tukirekebisha taratibu. Mwanzoni huko kulikuwa na changamoto ambayo imekuwa ikiongelewa sana ya MC kuposti video za watu. Nadhani pia hata ukiruhusu simu hapo hilo litazungumziwa tu. MC kuruhusu kupost video za watu bila concern yao. Sasa tulikoanza mitandao ilivyokuja tulikuwa ndo tunaanza. Kwa hiyo ni it's a gradual change kwamba unaanza taratibu, hujui, baadaye unaanza kujirekebisha kupitia hizo changamoto, unazungumza na wateja, unaomba ruhusa zao. Kwa sasa hivi kwa mfano mimi nina questionnaire kabisa ambayo ninamtumia mteja ya kuomba ruhusa yake kabla ya sherehe.
Kama angependa upost video.
Yani namuuliza vingi tu, yani ukiachana na changamoto hiyo zipo zingine nyingi nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ninamuuliza vingi na maswali zaidi ya 30. Kwa hiyo akishajaza hiyo fomu yangu, maana yake kuna ambavyo ataruhusu, kuna ambavyo hataruhusu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mitandao yetu tunavyoposti ni robot ya vitu tunavyofanya. Kuna vitu robot tatu siku hizi huwa hatuposti kabisa. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, kupambana na mabadiliko. Changamoto ya pili ni uaminifu wa baadhi ya wateja. Wapo baadhi ya wateja unakwenda unafanya kazi, mmekubaliana hivi na hivi, lakini unamaliza sherehe unashangaa mtu anajifanya ameshaiva, ameshalewa, ameiva, anaondoka.
Sasa
Kwa hiyo huwa inatokeaga mara chache mno, lakini mara chache huwa inajitokeza kwa uaminifu wa wateja ambao ipo kwenye biashara zote.
Sawa sawa. Swali ambalo tunauliza ni kwamba unaangalia nini wakati unachagua MC wa shughuli yako? Kabla tujapokea simu yako, tuungane na mwenzetu David Wakarungi ambaye atakuwa mtaani kuongea na wananchi kupata maoni yao. David, karibu sana.
Yes, panapohusika swala la MC washereheshaji, Master of Celebrations, hakika kila mtu anajiuliza harusi ama shughuli ama sherehe husika itakuwaje, kwa sababu huyo ndo kiungo muhimu. Sasa huku wananchi, wananzengo, wadau wao wanatumia vigezo gani kumchagua huyu MC? Haya ndiyo maoni yao.
Hilda kujua, lakini labda nianze mimi kujibu hilo swali kwamba ninaangalia vitu gani ambavyo mimi nataka MC ambaye anaweza kufurahisha, yani kwa maana ya kwamba mimi napenda mtu ambaye ni entertainer. Kwa mimi moja kati ya vigezo ambavyo naviangalia ni MC ambaye anaweza kuentertain. Kwa hiyo kwa mfano kama MC Mtammah, yeye ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kufanya watu wakafurahi ndani ya ukumbi. Kwa hiyo tayari anaingia kwenye listi ya MC ambao naweza nikawa natamani kuwachagua.
Nasubiri advance yangu.
Na shughuli inakuja, kwa hiyo wasiwasi. Hebu tu nitakuja kutaja vigezo vingine. Hebu tuwasikilize kwanza wananchi.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Yohana.
Yohana, wewe unadhani mnazingatia nini huko katika kumpata MC?
Ndio kumpata MC. Tunazingatia akiwa mzoefu. Pia unaangalia yani mtu ambaye amezoea pia kazi hiyo.
Ambaye mcheshi kidogo, yani ana sifa zile za kufurahisha watu, unaona, ili MC akawa ambaye anaweza kuwafanya watu wakafurahi, wakampenda, yani uongeaji wake, unaona, ndio hicho tunachoangalia. Pia na usmart wake jinsi alivyo akionekana pale, tunampenda MC wa design hiyo.
Na ni mambo gani ambayo unatamani sasa ukiwa ukumbini shughuli inaendelea MC hawa anayafanya, kwa sababu yani unasema hii sherehe ifane, tunataka hawa anafanya ABCD.
Hii sherehe yani MC yani namna anavyoongea pale mbele, akiwa mbele anavyoongea, tunafurahi pale, yani ndio hivyo, yani MC yani mbwembwe kidogo hivi yani tunacheka tuna enjoy pale, sherehe inapendeza.
Asante sana.
Asante pia.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Laurent.
Laurent, nawe vipi hapo kwenye UMC?
MC cha kwanza tunaangalia na uzoefu wa kazi, hicho cha kwanza. Cha pili, je, ana ile confidence ya kuongea mbele ya watu? Alafu pia unajua kuongea, kuna maneno fulani hivi ya kuongea kwenye shughuli. Yaani maneno ya udambu udambu nini, vichekesho chekesho kidogo.
Na ni mambo gani ambayo hamtaki ama yanakuboa wewe ukienda kwenye shughuli afu MC akayafanya au akaonesha mambo fulani fulani?
Yapo mambo mengi kama vile yani kuhusu masuala ya nidhamu, vile labda kuna watu wazima pale, watu mnaheshimiana, alafu yeye anafanya kuna mambo fulani, mambo kama yani kama kuna nyimbo fulani zinapigwa hizi kama sijui mtoto kautaka. Sasa nyimbo hiyo kama ikipigwa kwenye sherehe kama hiyo inakuwa sio vizuri. Kuna wazazi pale, kuna watu mnaheshimiana nao, kwa hiyo kama yani kama unaboeka fulani hivi.
Asante sana Lawrence.
Haina noma ndugu yangu.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Sawa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Zuberi.
Abdul Zuberi, nyie mnazingatia nini kumpata MC katika shughuli husika?
Kwanza MC kuna vitu viwili vitatu kwanza vya kuangaliwa. Kwanza MC anatakiwa kwanza awe mchangamfu. Asije MC kwanza akapoa. Alafu pia MC anatakiwa awe mbunifu wa maneno. Sawa? Mimi nadhani hivyo ndio vitakuwa vitu muhimu kwangu.
Mambo gani mnapenda MC ayafanye wakati shughuli inaendelea ili mambo yawe mazuri, watu wafurahi, sherehe yani ipambe kweli kweli?
MC kwanza anatakiwa kwanza anapoingia ukumbini kwanza awe na maneno ya ubunifu ubunifu ya kuchombeza chombeza mali shughuli inoge. Pia msanii anatakiwa awe mbunifu. Unajua nani MC wana staili zao zenyewe za kufanya, hata sisi tukiwa pale katika ukumbini tuna enjoy kuona MC anafanya show show zake nini, unakuta una enjoy kwa shughuli ile ambayo itakuwepo pale. Yeah.
Mambo gani ambayo upendi ukiona tu MC anayafanya unasema huyu ameniboa, anataka kutuharibia sherehe ama anataka kunikera mimi binafsi?
Mimi mambo ambayo siyapendi kwa MC ambayo anayafanya ni pale MC anapoingia ukumbini alafu anakuwa amepoa. Yaani amekuwa tu yani yupo yupo tu. Yaani mpaka unakuta mama shule anamwambia MC hivi na hivi, yani sasa mama shule ndo anakuwa kama ndo MC sasa. Anamuongoza yeye wakati MC ile ni jukumu lake.
Asante sana Abdul Zubeir.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamini Ibrahim.
Mwamini, wewe mnazingatia nini katika kumpata MC katika harusi ama shughuli ya kijamii?
Shughuli ya kijamii, MC cha kwanza awe anaweza kuzungumza, lakini pia anaweza kusherehesha hali ya changamka. Ehe, ambaye anaweza kutumia sherehe kama kwa kuangalia jamii yenyewe inaendaje. Kama ni ya Kiislamu aende Kiislamu, kama ina mchanganyiko aweze kusimama katika dini zote mbili au vyovyote vile.
Na katika harusi nako?
Katika harusi harusi ya mtaani au ukumbini?
Zote kwa pamoja.
Zote kwa pamoja. MC cha kwanza pia lazima azingatie masuala ya imani za watu wote, asimame katika watu wote ili watu wote wachangamke ukumbini. Alafu kitu kingine, sijua mpira umeshika hatamu, au anaweza kusherehesha kupitia mpira labda kwa timu zile, inasaidia kusherehesha sherehe.
Katika harusi, sherehe za harusi ambazo umewahi kuhudhuria, ni mambo gani ambayo upendi kuona MC anayafanya, ama maneno gani ama vitendo gani, vitu gani upendi kuona MC akivifanya wakati harusi inaendelea?
Si vitu ambavyo sipendi akivifanya, kusimamia upande mmoja ni, unajua upande wa harusi unakuwa na upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Kwa anatakiwa asimame pande zote mbili. Akisimamia sehemu moja, watu wengine wanajiona wanyonge wa upande mwingine.
Asante sana Mwamini.
Haya, sawa.
Biashara njema. Ama kwa hakika ma MC washereheshaji ama kama wanavyowaita wasema chochote, kwa kimombo Master of Celebrations, watasalia kuwa watu muhimu. Na hayo ndiyo maoni ya wadau panapohusika namna wanavyochagua, lakini yale ambayo wanayapenda ama kutoyapenda panapohusika uwepo wa MC katika shughuli, harusi ama vyovyote vile. Mimi ni David Wakarungi, hii ni Farasi, narejesha matangazo haya studio.
Naam, asante sana David. Nikukumbushe namba yetu ni 0763809770. Unaweza kutupigia ukatuambia ni vitu gani hasa unazingatia katika kuchagua MC kwa ajili ya shughuli yako. Na baadhi umetuandikia ujumbe. Huyu anasema anaitwa mimi Adam Michael kutoka Mbulu, Manyara. MC anapaswa kuzingatia mazingira ya jamii husika. Lakini William Raphael wa Meatu Simiyu anasema mimi nachagua mshereheshaji anayejiongeza hata kama ratiba inapokuwa na mapungufu, lakini pia awe na komedi nyingi, watu tufurahi. Anamalizia na kusema hata kama ni msibani. Haya, utatuandikia pia ama utatupigia simu moja kwa moja kupitia WhatsApp video call utuambie hapa.
Kabisa. Na sasa tumeuliza wateja, tuwaulize pia na MC pia. MC, unapenda nini kwa mteja? Yaani vitu gani ambavyo unavipenda kwa mteja wako? Yaani mteja, unataka mteja wako aweje ili wewe uweze kufanya kazi yako vizuri?
Ili niweze kufanya kazi vizuri ni moja tu, mteja awe anakubali kushaurika. Kwa sababu nafasi yetu sisi kama watu wa huduma ni ushauri. Huwezi kumlazimisha mteja wako kitu unachokitaka ukifanya.
Yes.
Kwa hiyo kuna wateja unakuta sometimes hawashauriki, anakuwa ameamua la kwake hilo hilo. Kwa hiyo unalazimika kufanya kwa sababu yeye ndio aliyekuajiri.
Yeah.
Kwa hiyo ninatamani, huwa ninafurahi nikikutana na mteja ambaye naweza kukaa mezani tukapanga kitu pamoja, akapokea inputs zangu pia kwamba kwa hiki na hiki, kwa uzoefu wangu basi naomba hiki kiweke hivi, hiki kiweke hivi ili sherehe yako iende vizuri.
Yes.
Mwingine mmekubaliana jambo, let's say na ratiba ndefu sana mmekubaliana kwenye vikao vya maandalizi. Lakini ukumbini kachelewa kuja, amekuja saa 4. Kwa lazima kuna baadhi ya mambo yabadilike. Sasa kwa sababu hiyo mwingine unamshauri, unaomba yabadilike, lakini mwingine anakukatalia. Sasa unakuta sherehe zetu hizi vibali vingi mwisho saa 6 kamili.
Kabisa.
Kwa hiyo anakubana kufunguka vitu vyako vizuri unavyotaka kuvifanya. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, kushauri, kupokea ushauri wetu. Ambao ni wachache mno, wengi sana wanapokea.
Yeah.
Wengi wanapokea. Kwa hiyo ni wachache unakuta baadhi anakuwa yuko very strict, habadilishi chochote.
Haya, sawa, tupate rumba kidogo afu tuendelee kumalizia malizia.
Rumba nyingine.
Rumba.
Haya. Mokolo nakokufa ngai moto ya pamba, nakanisa falanga nipo na ninyo, nakanisa poto nga natikali ezali kotikala mokolo nakokufa ye. PDG Machota mtoto wa Sinza, sikia maneno. Penda nipate lau nafasi pate kusema nawe kidogo au Machota, moyoni naumia eh. Ah. Le monde toi makata, omoto sala le monde sayo sambe kata, kita okata promo kitro makata kata.
Lemonde matata tata ito makata kata. Haya.
Ah. Kwa kweli sasa nimenasa, sina uchanja otiti mtoto ya Dodoma, sina uchanja Mama na Sophie, kupenda sawa na ajali haina kinga haina kinga Ah. Nilivyomuhusudu Toto Mary, sijapata kupenda toka nizaliwe Nasononeka mama, sononeka Sikia Machota, sikia maneno mtoto ya Sinza. Yalingaka kututana filitangisa, salaki obondelanga lokola bebe, salaki robanga berso ya mama, Boma ngai na motema sekera muru lelo fungoli motema mure safani mana yo makanyisa kombiaka bengai yestina selanga muma bolingo ya mina machota yebi nina mama Azam TV wewe merci.
Huyo Machota anamwita hata haji kukutunza.
Haji kutunza tajiri yani. Tajiri kanitupa kabisa.
Bora hata ungeniita mimi.
Bwana ningekutaja wewe. Kwenye bendi kule, enzi za bendi zile ilikuwa mtu akija kutunza chochote unamtaja jina kulingana na alichotunza. Kuna mtu anakuwa hana pesa analeta hata sigara pale. PDG sigara mzee wa embassy. Sasa Machota angeleta hata waya tungemuita tu PDG waya.
Tupokee simu kidogo hapa kabla sijamaliza. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi? Halo, halo. Habari?
Habari ya asubuhi. Salama. Habari ya nyie?
Nzuri, unaitwa nani na uko maeneo gani mama?
Good luck na Ida Foya, naitwa Regina Rauya, nipo huku Tegeta.
Ah, karibu sana mama yangu. Unaitwa Karibu sana Lawe kutoka Tegeta.
Asante. Asante. MC huyu hapo studio nimemsikia yuko vizuri. Kwa vile ni msomi alafu ana kipaji chake yuko tu vizuri. Lakini mimi kwa MC ambaye ninamtaji, yani nikisema nichague MC ambaye namtaka, ni MC ambaye najua kabisa kwamba huyu atasimamia shughuli. Maana unajua shughuli ni MC Sio chakula, sio vinywaji, sio ukumbi kupendeza sana, lakini MC ni yeye, yani yeye ndo anasimamia shughuli inapendeza MC anatakiwa yeye aangalie kama mwalimu huyo alivyosema hapo, huyo MC alivyosema, yani aende na hali jinsi ilivyo.
Ndio. kabisa.
Kuna MC anaangalia hata bwana harusi na bibi harusi, anatakiwa awatengeneze yeye, umeona? Yani bibi harusi, yani kama hivi nikisema namuona bibi harusi hapo Ida Foya, bwana harusi amepata mtoto kutoka darasa la saba. Yaani utafikiri mtoto mwenyewe anasoma darasa la saba, umeona? Lakini ukicheki Ida Foya hapo ni mtu mzima. Unaona? Kwa hiyo MC anatakiwa yeye amtengeneze bibi harusi, MC anatakiwa yeye amtengeneze bwana harusi. Kwa hiyo MC awe na vikombolezo vingi vya kuchekesha. Umeona? MC pia yeye ndo anayemtengeneza, hata kama makeup imekaa vibaya, gauni imekaa vibaya, MC anamtengeneza, anasema bi harusi muone alivyopendeza, bwana harusi muone. Bi harusi umempata kijana kutoka sijui utadhani hajamaliza chuo bado. Yaani unatengeneza tengeneza tu mradi vipendeze.
Ndio.
Unaona eh? Ehe. Kwa hiyo MC ndio kazi kubwa ya shughuli. MC usiende kuangalia ratiba zako, sijui imefika hatua ya chakula, sijui ya nini ya nini, tupate burudani. MC ni wewe ubunifu wako tu.
Sawa kabisa.
Na huu MC unatoka katika kuzaliwa. Yaani mimi naona ni vitu tu vya kuzaliwa, na kama utaenda kujifunza basi uwe nayo katika moyo, lakini uwe umeongezewa kitu.
Kabisa Mama, nakushukuru mama.
Kwa hiyo unaingia pale, unaangalia shughuli yenyewe, unaangalia wageni na wageni wenyewe unawasifu. Of course unaangalia hata ukumbi, unamwangalia hata huyu nani studio, unaona bwana. Kwa hiyo unatengeneza wewe mwenyewe pale. Kwa hiyo shughuli ndio inapendeza.
Asante sana mama.
Wewe umewekwa MC nini? Mbona kama una wewe pia una udambu fulani?
Nina udambu fulani kwa sababu mimi nimesimama simama sana kwenye siasa siasa, lakini sijafikia kunani, lakini nikikutaga MC kama kwenye shughuli nimealikwa au tunapitia mfano mzuri kama si wanasiasa, unakuta tumesikia labda mwanasiasa mwenzetu anafunga harusi, tunasema ile harusi hakutualika kwa vile sisi ni makada, hebu tuende kwa heshima. Tunaenda kwa heshima, tumebeba zawadi, tunasema tumetokea kwenye kikao. Kwa hiyo nakamata ile maiki naongea kidogo. Basi pale utaona watu wanacheka, wanafurahi. Baadaye tunasema jamani, tunaaga, tunaondoka, lakini tuko pamoja.
Asante. Asante. Asante mama yangu. Shukran sana. Asante sana. Tumekupata vizuri sana. Haya bwana, shukrani sana. Kwa hali hii kaka tutapata kazi kweli.
Nyingi mno. Nyingi mno.
Kwa sifa alizozitaja.
Nyingi mno.
Safi kabisa. Safi kabisa. Tunakaribia kumalizia Hilda, lakini kabla tujamaliza pia mwanzoni tuliona Namna ambavyo huwa anafanya akiwa kazini.
Tuangalie tena.
Lakini pia pia na hii namna ambavyo huwa anafanya akiwa katika shughuli zake.
Kama umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, piga vigeregere tafadhali. Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, tuimbe ana siwasikii siwasikii, twende, baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie, tuimbe aha, kuliko jana. Upande huu siwasikii, kuliko jana. Hey, Yesu nipende.
Leo kuliko jana.
Geukie jirani yako mwambie Yesu ananipenda.
Yesu ananipenda.
Leo kuliko jana.
Leo kuliko jana.
Na kesho kuliko leo.
Na kesho kuliko leo.
Pige makofi jirani yako na vigeregere tafadhali.
Done so much for me, I cannot tell it all.
Aha.
Haya bwana. Unaona mmemcheki umfuata pasta kabisa.
Nimepiga Ikulu bwana. Ndio hayo tunasema ubunifu.
Pale hawezi kataa.
Unatakiwa ukiangalia tu hapa ujue hii hapa hii niende meza
Ya kusoma mazingira.
Kwa hiyo kuna vitu vinakuja ukiwa pale pale.
ile. Lazima. Lazima.
Yaani sio kwamba unapanga kwamba bana sasa mtiririko wangu utakuwa hivi.
Hapana, unapanga 70%, 30 unapanga pale pale kulingana na audience ulionao. Maandalizi, sijasema maandalizi yasifanyike. Maandalizi ni muhimu kweli.
Yes.
Lakini pale unabakisha 30 ya kufanyia pale.
Sasa umewahi kufanya kitu alafu watu wasiti, yani watu wakaonekana hawako interested.
hawaimbi, hawaitiki.
Sikumbuki kwa sababu niko makini sana na hilo.
Maanake inakutoa sana kwenye
Sasa ikitokea hivyo unafanyaje?
Yani hiyo
Ikitokea hivyo unafanyaje?
Kumbuki kuwahi kutokea, lakini ikitokea lazima nitakuwa na plan B hapo hapo. Yani mimi nikiwa kazini, hawa wanajua, nikiwa kazini mimi kichwa changu kinafanya kazi kuliko kompyuta. Yani unaweza kuwa unaongea na mimi nikawa naongea na watu 400 pale niko na wewe. Yani kichwa changu kinawaza sana haraka kwa spidi ya ajabu. Kwa hiyo nikiongea na
Kwa hiyo kwa mantiki MC lazima uwe mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, yani Lazima uwe smart kichwani.
Yes. I say lazima uwe smart. Lazima uwe smart kidogo. Yani ukiwa tu hamna kitu kabisa, hata kashule kidogo hamna, unafanya lakini inakuia ngumu.
Watu wakiona hivyo wanaona bado.
Kuna kitu missing kinakuwa. Yani lazima ubongo wako uwe active kweli yani.
Uwe sharp.
Kuhudumia watu 500 kila siku sio mchezo.
Tena watu wa aina tofauti tofauti, tumeona pale kuna wachungaji, kutakuwa na maprofesa pale, wanasiasa, wafanya biashara.
Na kuna hawa waliosema yule aliyehojiwa kupita wao wa nini mtoto kautaka, wapo nao humo ndani. Na wenyewe ni wateja watarajiwa wako pia.
Na wote takiwa wafurahishe.
Na wote unahitaji ndio maana slogan yangu mimi nasema satisfaction guaranteed.
Yes.
Ninakuhakikishia lazima uwe satisfied. Kwa lazima niguse kila kundi kwa mtindo ambao haukwazi kundi lingine.
Yes.
Kwa hiyo changamoto hiyo sijakutana nayo, lakini nikikutana nayo nitaiweza tu.
Kwa kumalizia MC, unashauri nini kifanyike kwenye tasnia ya UMC, hasa kwa maana ya kwamba kuweka mazingira ya kuratibu, kwa sababu sasa inakuwa ni industry kubwa kama ulivyosema, idadi ya watu inaongezeka, inakuwa ni industry kama ilivyo industries nyingine, kama ilivyo industry ya muziki, filamu, uandishi wa habari na utangazaji na industries nyingine. Unashauri nini kifanyike kwenye industry ya ushereheshaji ili kufanya kuwa moja kati ya soko kubwa lenye fursa nyingi ambalo pia linasaidia kwa watu kupata mapato na nchi pia kupata mapato?
Ni kweli. Cha kwanza ni wapongeze kwanza BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuongeza urasimishaji wa hii sekta kila siku. Kwanza nitoe rai kwa MC wote, kama hujajisajili BASATA ndugu yangu, unakwama. Naomba wewe kama ni MC ukajisajili BASATA, uwe umesajiliwa BASATA. Hilo la kwanza kubwa. Kwa hiyo niombe serikali na BASATA iendelee kurasimisha kwa spidi kubwa zaidi. Hasa kwa kufanya vikao na sisi ambao tuko field, kufanya nasi vikao, kuwapa changamoto na nini, eneo gani waongeze urasimishaji na mambo mengine. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi binafsi na zingine sasa kuanza kufanya biashara na hii tasnia. Hii tasnia yetu sasa imekuwa, MC Mtama kwa mfano anakutana na watu 500 kila Jumamosi, 500 kwenda 1000.
Kwa ni platform nzuri sana ya taasisi kufanya matangazo ya biashara zao. Kwa tuwakaribishe taasisi kuinvest kwenye hili soko la ushereheshaji sasa. Tuna uwezo wa kukutana wa watu wengi kwa wiki, na inakutana na watu zaidi ya 2,000 ukiunganisha sherehe zote ninazofanya za wiki moja. Kwa hiyo ni eneo zuri la taasisi zingine kuja kuwekeza, kuleta endorsement, kufanya biashara nasi. Kama wewe ni mjasiriamali, una kampuni yako au ni taasisi, karibu tufanye biashara pamoja, tutakutangazia kwa gharama nzuri kabisa. Pitishe matangazo yako kwetu, na ili hii industry pia iweze kulisaidia zaidi pato la taifa. Kwa hiyo taasisi, karibuni sasa mfanye biashara na washereheshaji. Sio mimi peke yangu, yani ma MC wote. Huku kwenye harusi kuko vizuri. Karibuni sana, tutawafanyia biashara zenu vizuri, tutawatangazia na mambo mengine kama haya.
Karibuni sana.
Asante sana. Tumalize na burudani kwa kifupi.
Ya kabisa.
Chagua. Sasa uchague. Amesema ni mtoto anaonekana kama binti wa darasa la tatu. Sasa uchague. Hilda. Hilda, chagua bana, unataka aina gani ya muziki?
Chagua wimbo Hilda.
Au nikutizame tu.
Sawa. Hebu niangalie kama audience yako alafu
kama audience. Hilda huyu tumpigie, ngoja nikutizame vizuri. Hilda huyu tumpigie When I wake up in the morning.
Yeah.
I see your lovely face.
Yeah. Naona namtabiria katoto.
Honey, mamacita, take my breath away. Oh, oh baby, oh baby, chikuchia. Oh, oh Hilda, oh
kuchi.
Hii ninachokifanya hapa kinaitwa open mic session, ndio tunachofanya ukumbini.
Yes.
Ya mtu kuendelea.
Na yeye pia
audience nayo inatakiwa iparticipate.
Sasa si lazima pia uchague wimbo ambao watu wengi wanaweza wakauimba.
Yes. Hii
au unaangalia midomo kama kuna mtu labda
yani hapo ndio scanning inafanyika wakati unaanza wimbo, unafanya scanning faster kujua meza gani mtu ana mimic, unaenda kuendelea naye.
Yes.
Otherwise ukiangalia tu meza fulani unajua wale ni watu wa aina fulani.
Yeah.
Kama nilivyokuambia mimi 90% ya wateja wangu wengi ni matajiri tajiri. Kwa hiyo lazima wapigie nyimbo zao za kitajiri.
Mambo ya Madilu System.
Vitu vya boss. Country music pia ninafanya sana country music.
Yes.
Sana sana.
Yes. Kuna ule ulipiga Maria Pio wa Yes.
Fally DiCaprio.
Labda tumalizie huo kidogo.
Au tutoke huko kidogo. Nilikuwa natamani tuguse angles mbalimbali.
Tofauti Basi hata country.
Hata country music.
Yeah.
Everyone considered him coward of the county. He never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy. Folks just called him Yellow. Anaimba. Something always told me they were really Tommy wrong. He was only 10 years old.
His daddy died in prison.
I looked after Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final word
My brother said to Tommy,
son, my life is over, but yours has just begun. Sing along. Hey,
promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can.
Now we won't mean you it
if you turn the other cheek.
I hope you wrote enough to understand.
Son, you don't have to fight to be a man.
Mwaka jana tuliintroduce open mic session. Mwaka huu kuna vitu vitatu vinaanza mwezi wa pili. Vipya vitajazia. Wewe utakuwa huko ndani, kuna open mic session, kuna vitu vitatu vingine vipya. Naomba nitavitaja baada ya mwezi wa kwanza kuisha.
Sawa sawa. Bongo Flava.
Ninapiga tu sana tu. Na nimerekodi nyimbo za Bongo Flava pia.
Kama
cover na Mabeste moja sijaziachia. Nimerekodi na Q Chief na iachia wiki ijayo hapa hapa Morning Trumpet.
Karibu sana.
Nitakuja na bwana Q Chief mkinikubalia.
Karibu sana.
To release wimbo.
Umekubaliwa. Umekubaliwa.
Bongo Flava ninafanya mwaka kabla mwezi wa sita
Tumalizie kidogo maana muda pia nao umekimbia.
Yes, umesema una Bongo Flava, eh?
Yeah.
Bongo Flava. Bongo Flava ninampenda sana mwalimu wangu wa muziki.
Nani?
Anaitwa Banana Zorro.
Wow.
Ndio mwalimu wangu wa muziki.
Safi. Tupe kidogo.
Ndio amenifundisha kuimba mimi. Banana Zorro anaimba nyimbo nyingi. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuonge tuzungumze, nakupenda baby. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuonge tuzungumze, nakupenda baby. Hiyo ni chorus ya wimbo unaitwa Sogea. Huwa ninaitumia sana kwenye first dance ya maharusi wengi sana. Yes, imeimbwa na Banana Zorro.
Asante sana, tunakushukuru na tunakutakia kila heri pia katika shughuli zako.
Amen.
Asante pia kwa guitarist na tunawashukuru sana.
Amen. Karibu sana.
Naam, asante pia kwa kutufuatilia. Bado tunaendelea hapa katika Morning Trumpet, endelea kusalia nasi.